Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Kwa majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Nikiwa ni mzee mahali hapa, nikiwa chini ya mtumishi Charles Ongoro. Ninamshukuru Bwana kwa umbali amenitoa na kwa umbali amenifikisha. Hakika imegharimu neema yake. Nikiwa ni mzee na mke mmoja, nampenda tu sana. Na pia naye ananimind yani. Haleluya. Na watoto hawa. Amina. Tukiwa katika mkesha, hakika ni wengi wametamani wakafike lakini hawakuweza. Lakini ubarikiwe wewe uliacha kitanda chako kizuri, shati yako safi nyeupe, ukaamua kuja kwa ajili ya kusikiza neno la Bwana. Ukisoma Zaburi 27 mlango wa 4, Daudi anaomba, anasema kuna kitu kimoja ninaomba, nikapate kukaa ndani ya nyumbani mwako ili nikapate kuona uzuri wako. Tumsifu Yesu. Hivyo jipigie makofi wewe uliyefika mahali hapa, na Yesu akubariki. Ningeomba msomaji kapate kwanza nami katika kitabu cha Marko 9. Unaweza simama pia, si mna nguvu. Kaeni basi. Kwa sababu mmesema kaeni, na mimi nilikuwa nataka msimame. Marko 9 tuanze mstari wa pili.
Inasema Marko mlango wa 9 mstari wa 2. Hata baada ya siku 6,
Hata baada ya siku 6,
Yesu akawatwaa Petro na Yakobo,
Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana,
na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu
akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
faragani, peke yao.
Endelea. Peke yao.
Akageuka sura yake mbele yao,
Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake
mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi
yakimetameta meupe mno, jinsi
asivyoweza bado dobi duniani kufanya meupe.
asiyoweza dobi duniani kufanya meupe. Mstari wa 4.
Wakatoweka na Eliya pamoja na Musa.
Umesoma watatu?
Niko wanne.
Tusoma wa 4.
Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa,
Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa
nao walikuwa wakizungumza na Yesu.
wakizungumza na Yesu.
Mstari wa 5.
Soma mpaka kwa 5.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa,
Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwepo hapa
na tufanye vibanda vitatu,
na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Mstari wa 6, malizia hapo.
Mstari wa 6. Maana hakujua la kunena,
Maana hawakujua la kunena, kwa kuwa
kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi.
waliingiwa na hofu nyingi. Tusimame tupige pause. Tumsifu Yesu. Kichwa cha ujumbe wangu, kugeuka sura. Tumsifu Yesu. Nimesema kichwa cha ujumbe wangu ni kugeuka sura. Maandiko yanasema hapa ya kwamba Yesu alimchukua Petro na Yohana na nduguye Yakobo wakaenda katika mlima. Na hapo Yesu sura yake ikageuka mbele yao mpaka wale wanafunzi wake, yani Petro, Yohana na Yakobo nduguye, wakaiona imebadilika. Tumsifu Yesu. Je, kubadilika kwa sura hii ya Yesu ilikuwa inamaanisha nini ama inaashiria nini? Ilikuwa inaashiria kugeuka kwa sura yake, inaashiria utukufu utakao kuja juu yake baada ya ufufuo. Tumsifu Yesu. Sasa hii inatufundisha nini? Inatufundisha ya kwamba sisi sote tulikuwa watu waovu ama wenye dhambi baada ya kuzaliwa, maana kuna ile dhambi ya asili ambayo ilimfanya mwana wa pekee Yesu Kristo akaja akaifia msalabani. Hivyo ikafika mahali ikabidi Yesu aje duniani kuimwaga damu yake.
ili dhambi hiyo ya asili ikapate kuondoka na tukapate kupokea wokovu. Tumsifu Yesu. Hivyo ninamfundisha nini ama ninamaanisha nini ama naeleza nini? Once utakapokutana na Yesu Kristo, hapo hapo Yesu atakapoingia ndani yako, inatakiwa sura yako ianze kubadilika kuanzia wakati huo. Tumsifu Yesu. Je, sura yako itabadilika kivipi? Sura yako itabadilika na ionekane na mng'ao tofauti kwa mambo mengi tu ambayo mtu atakayekutazama ajue kweli Yesu yuko ndani yake. Tumsifu Yesu. Maana ikiwa yeye sura yake ilibadilika na hata mavazi yake mnaambiwa yakageuka kuwa meupe kiasi ya kwamba hakuna dobi yoyote duniani angeweza kufua na ikawa nyeupe kiasi hicho. Mavazi inasimamia utakatifu. Tumsifu Yesu. Sasa ikiwa Yesu aling'aa ama alionyesha utakatifu wake kiasi ya kwamba hakungekuwa na mwingine awengeweza kufanya hivyo, mbona wewe unayempokea Yesu wakati ule unakiri mbele za halaiki ya uamini katika hekalu ukiwa umewekewa mkono na mchungaji na ukiregelea maneno yale mchungaji ambayo anakwambia nifuate nyuma yangu, baada ya hapo ifike mahali mtu akose kutofautisha huyu ameokoka na hajaokoka, inakuwa ni kitendo cha aibu. Tumsifu Yesu. Kiukweli inasikitisha katika kanisa leo, maana inafika mahali kutofautisha aliyokoka na ambaye hajaokoka inakuwa ni kugumu, kuanzia mavazi, kuanzia mienendo, maneno na hata tabia. Tumsifu Yesu. Nikiwapa mfano kabla sijaenda mbele, na hii ni true story. Ni juzi Jumapili sikuwa mahali hapa kwa sababu nilikuwa na ratiba ambayo ilikuwa inanilazimu nisingeweza kufika mahali hapa. Kwanza nilikuwa na appointment na mtu nikamwone Mariakani, ikiwezekana asubuhi na mapema. Pili, kukawa kuna mtu nimfanyie kibarua hiyo siku. Tumsifu Yesu. Sasa ikafika mahali nikaamua kurauka kule Mariakani kwanza ndio nirudi nije nifanye ile kibarua. Tumsifu Yesu. Sasa niliposhuka, wakati narudi, niliposhuka Sabasaba, nikaingia kwa tukutuku, nikapata kijana mwingine yuko na maalama kwa kichwa, ana amekaa kitejate. Sasa nilipoingia mimi nikawa wa pili, mara kukaingia mama mwingine makamu tu, marika mabibi zetu. Tumsifu Yesu. Tukaja mpaka ilipofika stage inaitwa stage ya samaki, nyuma tu ya Mina la wale wakazi za Mshomoroni wanaelewa. Yule mama akashuka. Kumbe yule mama akawa anaenda kanisani. Kuna kanisa tu hapo. Sasa aliposhuka yule dereva tuktuk akaanza kuongea. Akia nani kama mavazi ni haya? Hii dunia hakuna ambaye ataenda jehanamu, sote tunaenda mbinguni. Kamuuliza kwa nini? Sasa hili vazi amevaa huyu mama, wewe unaona ni halali kweli kwenda hivyo aende kanisani? Kwa kweli yule mama alikuwa amevaa dress zile ambazo mnazijua nyinyi. Ni dress ya fupi tu imefikia hapa. Alafu imekatwa mikono, alafu amevaa ile inaitwa half coat ama mnaita kibolero nyinyi wa mama. Hicho kibolero chenyewe kilikuwa na neti neti wapi kinaonyesha mle ndani. Kwa hivyo kwa ufupi ikawa bado yani hajakaa ile inavyotakikana. Sasa ile dereva tukutuku akaongea sana mpaka akafika mahali nikasema acha niingilie. Maana aliposhuka yule mama ukapanda dada mwingine niko karibu naye. Amevaa pia miniskirt namna hiyo hiyo. Sasa nikamwambia kwani kaka unataka watu wavaeje? Si serikali ya Kenya ilisema my dress my choice. Nasema hapana bana, Mungu hapendi namna hii. Sasa nilipomwona huyu anasisitiza Mungu hapendi namna hii, ikabidi sasa nami nikamwaga mafuta juu kidogo. Tumsifu Yesu. Hakujua anadili na mwana Beroya pale ndani. Tumsifu Yesu. Sasa nikaanza kumweleza tu ile kiukweli. Nikamwambia ni kweli kabisa unachokiongea, maana hakuna atakayeweza ingia mbinguni akiwa katika hali ile. Yule dada akasema kwa nini mnahukumu? Nikamwambia hapana, sio kuhukumu. Maana nikikuhukumu nitakuwa nafanya kazi sio kwa yangu, lakini kuna kuonya. Je, ninapokuonya nimekuhukumu? Kwa sababu maandiko tena nikasoma kabisa, nikanukuu andiko katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 9 wa pili mstari wa 9 nasema kabisa, Paulo ananena wanawake katika mnapokutana na kumtukuza Bwana, basi mkavae mavazi ya kustiri, na si kwa kujisuka nywele wala kwa kuvaa lulu.
Nikamuuliza mavazi ya kustiri ni mavazi aina gani? Yule dada tuja naye sasa. Anataka kusema sisi vazi ya kustiri ni vazi ya kufisha uchi. Nikamuuliza wewe ukielewa uchi unaelewa uchi ni nini? Anafikiria uchi ni ile Tumsifu Yesu. Nikamwambia sikiza, nikamwambia dada, uchi kuna sehemu za mwili ambazo tayari ukiziona ni kama uchi. Tumsifu Yesu. Mtumishi Jackson amesema anadili na watu ambao hawanywi maziwa. Wewe kama unakunywa maziwa itabidi tuonane faragani baadaye. Tumsifu Yesu. Sasa nikaanza kumweleza yule dada, dakika za mwisho alibaki kimya akisema hanyi wanaume siasa tu zenu. Lakini ninashukuru nikaamini kwamba hakika amelipata neno. Sikuje bada lakini kulifanyike bada pale ndani. Haleluya. Sasa ukiwa mteule unapaswa sura yako ibadilike. Ikiwa wewe ulikuwa mwizi, unapaswa kuonekana sasa unafanya kazi zilizo safi. Kama wewe ulikuwa mlevi umbwa, unapaswa sasa kuhubiri ujumbe wa kwamba pombe haifai na wakuone kwa vitendo. Ikiwa wewe ulikuwa mtu sharobaro, unapaswa kuwa mtu ambaye sasa amekaa timamu kama vile mimi. Si maana niko smart.
Sawa kabisa.
Sasa tunajipigia kampeni, sasa tunajipigia kampeni. Tumsifu Yesu. Kama wewe ulikuwa msengenyaji, unapaswa sasa katika vikao hivyo usionekane. Tumsifu Yesu. Ikiwa wewe ulikuwa unapenda ndogo ndogo, sasa hizo ndogo ndogo unapaswa wewe unaacha. Yaani ukionana na wale washikaji vipi? Wanakwambia mambo fulani pamekuja changa changa hapo. Unawaambia sikizeni ndugu, mimi huko nilitoka na pia nyinyi nawaambia Yesu ni Bwana na anaokoa, na ningependa mtoke huko mkaje kumtukuza Bwana, maana hayo hayana uzima. Tumsifu Yesu. Lakini ikiwa wewe ndio wa kuchochea, wafanya kuambia vipi, mlipesa lini maskani? Jana nilipitia niliona changa changa mpya imeletwa hapo. Sasa wewe umegeuka sura kweli? Kumaanisha bado. Tumsifu Yesu. Sasa itafika mahali ndipo tunaambiwa sasa tunakuwa kama wale Mafarisayo. Sisi wenyewe kuingia hatutaki, lakini tunawazuia wengine wasiingie. Kwa sababu gani? Ikiwa Yesu ni Bwana na kwako hajabadilisha menendo yako, wewe matusi ndio chakula ama ndio salamu kwako. Masengenyo ndio salamu za mjini. Yaani kwanza kila jioni ni vikao, wewe unatusutwa na mama wengine. Wacha wacha mama, wacha mama. Baba wewe nawe unafanya kutafutwa, maana eti mimi sinywi lakini nafuata marafiki, tukafuata nini hapo Mangweni? Sasa tunaenda kwa ajili ya kuwahubiria, eti unaenda unafuata mabeste. Sikunywi mimi lakini nafuata washikaji. Tutakuwa tunadanganyana, bado wewe hujageuzwa sura. Tumsifu Yesu. Sasa wengi wetu kabisa hata hapa ndani huwa tunapenda kuongea msemo wa kwamba hawa nao wamezidi, wanapenda kuhubiri ya nje, lakini tusemezane tu kweli. Tusipohubiriana ya nje, hayo ya ndani mimi siyajui. Sasa kama hayo ya ndani siyajui, kwa nini sikuhubiria ile ninayojua? Tumsifu Yesu. Ninaongea hii kwa sababu gani? Wamama wetu mmekuwa na desturi moja, na hii naongea siongei kwa sababu eti nilifanya kusikia, mimi mwenyewe ni shahidi. Maana hata hapo ndani ya nyumba nina mama. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo nikiongea kuhusu mama usishangae, maana pia mimi na mama. Mnapenda kuja hapa Jumapili kanisani mkiwa wazuri. Yaani mnamfurahisha mchungaji muonekane mko smart, lakini mkiwa huko nje badilisheni, maana Yesu siku ya kuja hana mbara. Yaani hana mbara, yaani hana siku maalum. Tumsifu Yesu. Hakuna juaye atakuja saa ngapi. Akiingia leo ama ashuke leo, akupate pale unaosha vyombo na makwapa wazi. Je, unataka kuniambia wewe utaingia ufalme wa mbinguni? Akupate wewe mzee una kinyasa na kivesti, unasema tunapunga pepo maana Mombasa kuna joto. Unafikiri utaiona mbingu? Tutakuwa tunadanganyana. Tuambiane ukweli. Mteule yuko na mavazi aina mbili, na hii iko wazi, na hii ni yani, hii si hiari, ni lazima. Vazi la kwanza la kujistiri mwili wako usionekane, uonekane na yule anayepaswa. Tumsifu Yesu. Kama vile mimi sasa chest yangu eda imepiga W, haijapiga W, inatakana ionekane na yule my sweet my baby. Haleluya.
Lakini ikifika mahali chest yangu mtaa mzima unajua imechora vipi, nitakuwa sasa nikisema Yesu ameniokoa, amenikomboa, amekukomboa na lipi? Maana bado uko vile vile ulivyokuwa mwanzo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Vazi la pili la mteule, na hii inathibitishwa na kitabu cha Ufunuo 19. Wasomee 19 mstari wa 19 mstari wa 8 kama sikosei. Hilo ni vazi la pili la mteule.
Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi,
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hilo ni vazi la pili baada ya vazi la kwanza la kujistiri mwili wako.
Amen.
Kujistiri mwili wako, hasa mtoto wa kike, acha nikufundishe leo kama hujui kustirika ni nini. Unaona kuanzia hii sehemu ya hapa chini ya shingo kuja mpaka kwa kifua mpaka chini ya goti huku, hii ni sehemu haipaswi kuonekana mtu hivi hivi. Na wacheni wape siri moja. Unaona mwili wa mwanamke Mwafrika uliumbwa tofauti ya mzungu. Mzungu hata ukamwona amekaa uchi hakuna kitu kitatetemesha, lakini mwanamke Mwafrika kuna sehemu ukiona, yaani kuna vile lazima kidogo uanze kwanza kutafakari na kufikiria huku na huku. Sasa ya nini tuanze kufika hapo kutafakari na kufikiria huku na huku? Sijenge vizuri mama, ili mimi nami niwe nikitafakari na tafakari kile nilicho nacho. Mbona ifike mahali uniingize dhambini mama? Watafuta nini? Wewe ni wakala wa Ibilisi ama uliletwa hapa kanisani kuja kumtukuza Yesu? Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa mavazi ya mteule ni mavazi ya aina mbili. Nimesema kwanza haya yanayoonekana ya kujistiri mwili wako vizuri. Kaa tu vizuri, kwani ukikaa vizuri watafuta nini kikubwa tena kama kupendwa? Mama ushapendwa, umewekwa ndani ya nyumba. Mzee anang'ang'ana, pesa unapewa, utakacho unapewa. Mimi kwanza siku hizi sitasema yuko hapo. Tumsifu Yesu. Mavazi ya pili ni matendo mema, yaani yenye haki. Hayo ndio mavazi ya kitani, yani mavazi safi yasiyokuwa na lawama. Sasa hayo yanatakana yaambatane yote mawili kwa wakati mmoja. Ukiacha moja bado hujakamilika wala hujageuzwa sura.
Ndio.
Lakini wateule wa leo tunasema hiyo mwanzo, siku hizi kuna msemo, hiyo injili mwenyewe hata amekengeuka. Wewe, hiyo injili ilikuwa yake ama ilikuwa ya Yesu? Amina.
Amina.
Twende katika andiko lingine, Warumi 12:2.
Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuze kwa kufanywa mpya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza, ya ukamilifu.
ya kumpendeza, ya ukamilifu.
Haleluya.
Amina.
Tunaona hapa maandiko yanazidi kutupa ama yanazidi kufundisha kwamba kugeuza sura ama kugeuka sura ni kule kubadilishwa katika nia zako. Kweli tulikuwa katika fikra potofu, kama mtumishi aliyetangulia, utakuta mzee amekaa wanaita kijiweni. Nia na kusudio lao si kuongea maneno ya kujijenga katika hali ya kimaisha. Nia na dhumuni lao ni kwamba wanaangalia wasichana watakapopita pale, umemwonaje yule? Unaonaje ile figa baba? Yule mtoto yuko sawa. Sasa wewe utaambia wangapi wako sawa? Maana hii dunia hii ni wengi. Ni wengi kiasi ya kwamba yani hujui uchukue yupi, uchukue yupi, uache gani, kwa sababu wote wako namna hiyo.
Amina.
Na hata saa hii Mchina amefanya bidii, nafika mahali kuna paka ya kununua. Yaani unapata dada hapa huku hapa huku, lakini kimguu kama kakakono yani. Sasa unajiuliza huyu hii ni charali kweli? Maana maumbile ya Mungu huwa yanaendana sawa. Ikiwa umebarikiwa hapa, inatakana hata mguu pia nao uwe umeendana. Lakini utapata umebarikiwa hapa, mguu umekaa kama vile mua. Tumsifu Yesu. Sasa hiyo ni ya kichina ya kununua. Lakini sasa wewe mteule unapaswa sasa, unaambiwa unatakana ubadilishwe fikra na nia zako. Yaani kifikra na nia ni kwamba hata unayoyawaza Yao ni ya juu mbinguni kama mtumishi alivyosema, si ya chini. Wewe mchana kutwa unawaza tu, sijui nitampata vipi yule mke wa jirani. Mwanzo vile kila siku wanateteshana nitampata nini yule? Anakwambia atakoma yule. Yaani wewe unawaza jinsi utakavyomng'oa mke wa jirani, baada ya kuwaza jinsi gani utakavyompendeza Yesu kila atakaporudi ukapate kupata ile zawadi kuu ambayo ni uzima milele, wewe unawaza mke wa jirani. Baada ya kwamba wewe ukishinda nyumbani unashinda kwa TV hadi unaangalia pengine nyimbo za Injili ama mahubiri, wewe unaangalia zile nyimbo alizosema kijana inama inama. Sasa wataka iname uende wapi? Ama iname upate nini? Tumsifu Yesu. Ni mambo mengine ya kutamausha na ya kusikitisha, na yanafanywa na wateule ambao wanasema Yesu ni Bwana. Sasa inafika mahali tunashindwa kumuuza Yesu kwa mataifa. Maana tutamuuzaje ikiwa mimi na wewe, mimi na yule mtaifa hakuonekani mabadiliko? Tukiumwa sote tunapiga foleni ya hospitali, tunamwonea daktari toka juzi na kuoa daktari, halafu kesho unajamwambia Yesu anaponya. Sasa tutakuwa tunamwambia anaponya nini? Jana mlipiga foleni nyumba ya fani kama hivi, mnasubiri kusongwa nyote na yule msusi, alafu namwambia Yesu anabadilisha. Unabadilisha nini? La zaidi mkapiga umbea. Wameona yule mke wa jirani siku hizi anaringa. Anaringa sababu kale kazi kapya bwanake alipata. Namwombea huyu atafutwa tu, atarudi huku mtaani. Alafu kesho watumishi wa Mungu wamekuja kwako wanakuambia tembea tembea kwako mtaani kidogo tuhubiri watu neno. Wewe ndio unakuwa mstari wa mbele. Majirani nimekuja na wageni. Hapa tumekuletea Yesu, maana Yesu anaponya. Sasa wanakushangaa huyu anaongea nini? Maana jana tulikuwa sote jumba la baridi tukapigombea. Juzi tulipiga foleni tukapigwa chanjo sote. Sasa huyu Yesu anabadilisha nini? Mwishowe inabaki mahali mnatukana na Yesu wenu. Juzi nikakutana nimetembelea rafiki yangu mwingine ambaye tulisoma sote shule ya msingi. Alikuwa mbele yangu kidogo darasa moja. Sasa ikafika mahali watu tunaongea kuhusu mambo ya Mungu. Ikafika mahali akaniambia, wewe ni wewe rafiki yangu kufikia saa hii pale umefika. Uone hii dunia inapasa kwa kweli kweli. Namuuliza kwa nini? Mapasta wengi matapeli tu. Wanakutapeli pesa yako, hakuna lolote. Anakuambia lete pesa hii, sijui mambo yako yatabadilika, oh sijui madhabahu, sijui nini. Bado unakuwa vile vile. Yaani afadhali tuishi kuishi, ukifa utajua wewe na Mungu wako. Nikamwambia sikiza rafiki yangu, ukiongea hivyo unaongea makosa kwa sababu gani? Palipo na mbaya hata mzuri yupo. Ni vile pengine hujafikia mahali ukapata kujua yule mkweli ni nani, lakini mzuri yuko. Kwa sababu ukiongea hivyo unamaanisha basi ile damu ya Yesu pale msalabani ilimwagika bure, maana ilikuja kuokoa watu, kwa kumaanisha kwamba kunao wazuri ambao mpaka saa hii wamesimama na neno la kweli. Sema wewe mwenyewe haujafikia huo wakati wa kujitolea. Ikafika mahali mpaka akaniambia, wajua mimi huwa napita sana kule kwangu. Sasa nikamuuliza, mbona huwa unapenda kuja kule kwangu, kwa nini unatafuta? Na sema kwanza nikija mimi wanakubishia bishia lakini sikupati. Nakwambia huwa niko pale ndani, vile wewe hujabisha geti. Kwani wewe uenda wapi rafiki? Naambia hii dunia bwana lazima uwe na mpango badala. Mpango badala vipi? Naambia mimi niko na manzi mwingine pale, mke wangu wa siri. Na niliamua kufanya hivyo kwa sababu gani? Wajua mama wetu siku hizi wakorofi sana. Unazaa naye watoto, unawalea kwa shida, wakishafika wakubwa anaanza kuwadunga sumu, wapo wanakutenga. Lakini ukiwa na mtoto wa kando wa siri, wale wao waachi baba yao. Kamsikiza, kamwambia kweli kuna point ambayo tumejaribu kuongea lakini hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni mkamate mtu mmoja anaitwa Yesu. Ananiambia wewe unahitaji mambo yako tena. Nikasema sawa rafiki, lakini hiyo ndio suluhisho peke yake. Unaweza waoa hata 10 huko nje wa siri, lakini bado hata hao nao wakaingizwa sumu na huyo mama yao. Maana si mwenye kuingiza sumu ni mama, na huyo mama bado yupo. Akanambia sawa, wewe unaonekana umeokoka kweli. Nikamwambia Yesu ndo anajua. Haleluya. Sasa tukija hapo ni kwamba tunapaswa fikra zetu tubadilishe upya.
Ndio.
Kama wewe ulikuwa mshenzi, yani mshenzi ni mtu ambaye alikuwa hasikii, unapaswa kuwa mtu mnyenyekevu.
Ndio.
Yaani unakuwa yule mtu kwamba ukipiga kofi huku unageuza huku unapigwa.
Unageuza kabisa.
Yaani ulipizi kisasi baada ya kisasi. Unamwachia Yesu afanye nini? Alipize. Lakini ikifika mahali ukipigwa kofi hata hajaregeshwa mkono wewe usharudisha kiti mara hiyo hiyo. Toka tunadanganyana atakuwa bado.
Bado. Tumsifu Yesu. Tumalize na andiko la mwisho, Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 8. Je, huduma ya Roho
Je, huduma ya Roho
haitazidi kuwa katika utukufu?
haitazidi kuwa utukufu?
Mstari wa 9. Kwa maana
Nimekwambia 18 dadangu.
18. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
tukiurudisha utukufu wa Bwana
tukiurudisha utukufu wa Bwana
kama vile katika kioo,
kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo,
tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo,
toka utukufu hata utukufu,
kutoka utukufu hata utukufu,
kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana
kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
aliye Roho.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani hii inatufundisha nini? Sura yako inapaswa kufanana na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu anakaa ndani yako. Maana yeye ni mtu, matendo yake yalikuwa mema siku zote. Hakuwahi kutenda kitu kinaitwa chokosa ama dhambi alipokuwa katika hii dunia na mwili wa damu na nyama. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa tunafananishwa na matendo yetu yakafanane na ya Yesu, kama vile unavyojitazama sura yako kwa kioo. Sioni mimi wewe pale ukijiangalia kwa kioo utamwona Magii, unajiona wewe bado, si ndio? Sasa hivyo ndivyo unapaswa kusomeka. Mtu anapokuona wewe anamwona Yesu, hakuoni wewe. Maana katika kitabu cha Marko tunaona pale Petro na Yohana walimuona Yesu akiwa watatu, Elia na Musa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa wakashangaa mpaka ikafika mahali wakasema, si ni heri basi tujenge vibanda vitatu hapa. Lakini ukisonga hapo chini tunaambiwa kulikuja wingu likafinika na kukatokea sauti kutoka juu mbinguni ikasema, huyo ndiye mwanangu wa pekee nimpendezaye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa kena Yohana waliona Petro walimuona Yesu akiwa na watu wawili. Hivyo unatakikana pia wewe unapoonekana mtaani uonekane wawili, yani wewe na Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na si mtaani, popote utakapoenda tumeambiwa nuru yako iangaze.
Amen.
Lakini la ajabu ni kwamba wamama wetu mlisikia injili ya marembo ni dhambi, na hata mkasikia na mkahubiri kwamba kusoka nywele ni dhambi. Lakini la ajabu kwamba nyinyi wenyewe hamsuki, lakini mnasuka watu. Huyo pepo ashindwe kwa jina la Yesu, na ninaamuru ashindwe na muache, na kama mtaacha mtakutana na moto siku hiyo, mtasema laiti ningalijua.
Amina. Kwa jina la Yesu. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi ninanena nikiwa na mwili wa damu na nyama, na sineni yangu, nanena yale ambayo Roho ametaka kuyanena.
Ina.
Hiyo tabia sio nzuri.
Ndio.
Ukijaribu kwa dadisi, wengine wanasema kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo ikiwa njaa itakufanya wewe ufanye dhambi, je, leo umesuka mtu kwa sababu unataka pesa tu kanunue unga. Je, ikifika mahali kesho jamaa amejitokeza na bunda kama 20,000 akwambie kwa mara moja tu, kwa mara moja tu nikupe hii, sitapeana wewe sababu unataka pesa maana na njaa. Tumsifu Yesu. Sasa unaambiwa usimame na ukweli siku zote, ambao ukweli ni neno ya Yesu.
Ndio.
Usimwache Yesu kwa sababu ya njaa, usiwe kama Esau bwana. Aliuza ukubwa wake kwa sababu ya dengu, maana alikuwa na njaa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Andiko la mwisho nikitoka waraka wa Petro wa pili 1:16 na 18, ndio naaga hivyo. 1:16 na 18. Hata nilikuwa na njaa. Una njaa?
Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 16.
Na sita.
Ndio, 16.
16 na 18. Mlango wa kwanza moja, yani mlango wa Petro wa pili mlango wa kwanza 16 hadi 18.
Inasema, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo
Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuja kwake,
na kuja kwake, bali tulikuwa
Bali tulikuwa tumeuona Wenyewe ukuu wake.
wenyewe ukuu wake. 17. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu.
Maana Alipata kwa Mungu Baba yetu heshima na utukufu.
Hapo alipoletewa sauti
Hapo alipoletewa sauti
iliyotoka katika utukufu mkuu.
Iliyotoka katika utukufu mkuu.
Huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, Ninayependezwa naye. 18, umemaliza? Maliza 18.
18. Na sauti hiyo sisi tuliisikia kutoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Na sauti hiyo sisi tulisikia kutoka mbinguni tulikuwa pamoja naye Katika mlima ule mtakatifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Huyu ni Petro anaandikia kanisa akiwaeleza yale aliyoshuhudia kwa macho wakati Yesu alipogeuka sura. Kafika mahali baada ya kumwona Yesu akaanza kumwona na wengine wawili na wawili. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hakika wacheni hili neno isiyo tunalihubirieni, tunahubiriwa, tunahubiriana likawa bure. Wacheni likabadilishe maisha yetu yakawa yenye kumpendeza Kristo.
Amina.
Ndipo itakuwa rahisi kwetu kuwanasa mataifa na kuwaleta katika zizi kuu ambayo mchungaji mkuu ni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini ikifika mahali sisi wenyewe tunakuwa kizuizi, maana baada ya kutenda jinsi neno linavyotaka, tunatenda vile tunavyotaka sisi, tutoka tunakosea, na hakika hukumu ya Bwana itakuwa kali juu yetu, mimi na wewe ambaye tulikwisha uonja ufalme wa mbinguni ama tumekwisha jua kweli, halafu hatutaki kutenda hiyo kweli.
Ndiyo. Amina.
Mimi sina mengi, wacheni Yesu amani kwa hayo machache, atubariki sote. Tusimame na tuombe.